Wangu wa diaspora, clans wangu wa Kenya, natumai mko wazima popote mahali mlipo dunia mzima. Hata mi niko sawa, nashukuru Mungu amenilinda, amenipea afya njema, amenipea uhai, amenipea clients wa kufanyia kazi. Au ukiangalia vizuri, ndio tunang'ang'ana na ile kazi yetu ambayo tuliwaambia tumeanza tena new project ambayo ni ya gypsum, fascia board pamoja na gutter. Sasa ndio tunaendelea na hiyo kazi yetu kama kawa. Ukiangalia vizuri pale, tukiingia hapo kwa fascia board, tuliweka fascia board yetu ya double kama venye tulionyesha pale. Ukiangalia fascia board ndio mafundi wangu wanaendelea kupaka rangi pale. Ukiangalia fascia board vizuri, fascia board bado haijaisha kupakwa rangi, na ukiangalia venye hiyo fascia board imeingiana, hiyo fascia board ni double, ziko tatu. Ukiangalia hata hiyo fascia board venye tumeweka zikiwa tatu hivyo, usisahau pale niliwaambia kwa hiyo fascia board ya 8 by 1 hapo ndio ngata zetu zitakalia, alafu hiyo step ambazo ziko hapo tatu zitabaki zikiwa zinaonekana vizuri, ndio ile nyumba ipate kutokea vizuri. Na ndio maana pale nakuambia ukiweka nyumba yako fascia board pale, make sure ile fascia board ambayo unaweka ni fascia board ambayo inaonekana ni fascia board vizuri, ndio ipate kutoa nyumba yako vizuri. Ingawa kuna kitu ambayo ni imenipea challenge kidogo, wenye walijenga hii nyumba walijenga nyumba fupi sana eh. Walijenga nyumba ikiwa fupi sana, na kuna project ambayo nilienda kuangalia pale mahali panaitwa Migori. Hiyo nyumba nilifurahia juu kitu ya kwanza waliinua hiyo nyumba wakaweka standard venye inafaa, lakini bado haikuwa imeisha. Juu ukiangalia tulikuwa tumechukua video ikiwa imefika kwa rendo, na kutoka hapo kwa rendo ilikuwa sasa, kutoka hapo kwa rendo ilikuwa inafaa ipandishwe tena kwa tatu. Clan wangu wa Migori, angalia hiyo nyumba, umuhimu ya kusema nyumba iinuke. Ukiangalia hiyo nyumba, hata ukiangalia pale kwa mlango hiyo mlango inaguza fascia board. Kwa nini? Juu hiyo nyumba iko chini sana, iko karibu na yani, kutoka kwa rendo waliweka course moja, kutoka kwa floor hadi pale kwa rendo waliweka kosi nane, kitu ambayo haifai hata kidogo. Wakaifanya nyumba ikakuwa chini sana. Na ukiweka nyumba chini sana, kitu ya kwanza inakuharibia juu itakuwa hiyo nyumba itakuwa na joto na itakuwa hata ukitembea unaigusa juu hivi. Kama tukifanya ceiling ya hii nyumba ndawaingisha niwaoneshe. Tukifanya ceiling ya pale hata hatuhitaji ngazi, imagine. Tunagusa tu hivi ceiling. Na tukigusa hivi ceiling unakuta sasa hiyo nyumba iko chini, haifai kuguzwa ceiling. Inafaa kuwa hata ukifika ukifanya hivi bado kuna difference ya almost 3 feet kwenda juu. Ndio hiyo nyumba hata hakuna siku mtu ataichafua. Tukiingia kwa mlango zake pale ndani nawaonyesha, bado hata mtu mrefu hawezi pita. Kwa hivyo usikubali nyumba yako kuweka nyumba yako ikuwe chini kama hii. Na ukiangalia kama kwa mfano ukiangalia kwa hiyo dirisha ukiangalia hiyo dirisha hadi ingine imeingia ndani ya dirisha board. Kwa nini? Juu nyumba iko fupi sana. Nyumba iko na kosi 118 na nyumba inafaa kuwa na kosi tisa ama hata kosi 10 na ikorogewe rendo na iwekwe kosi tatu juu. Kwa hivyo nyumba inafaa ijengwe hivyo. Usikubali nyumba yako ikuwe fupi kama venye unaiona hivi. Kwa hivyo clans wangu wa diaspora, clans wangu wa Kenya, ukijengewa nyumba yako make sure ule mtu ambaye anakujengea ni mtu ambao anaelewa. Kwa hivyo nataka tusonge polepole, mkiangalia ile kazi ambayo tumefanya, nataka tuingie tuzunguke tu polepole hiyo nyumba, mkiangalia ile kazi ambayo unaendelea kufanya, ndio ukijengewa project yako pale unafurahia ile kazi ambayo tunakufanyia na utupee kazi. Kama huja subscribe, make sure umenisubscribe hapo YouTube, make sure umenifollow hapo Instagram, Facebook, kila mahali najulikana kama Musa the King of Roofing. Tusonge mbele pamoja tukiona ile kazi ambayo nafanya, tukizunguka zunguka polepole. Ukiangalia fascia board yangu hapo imenyooka vizuri, tumeweka kitu imetokea vizuri venye nyumba iko tumeichukulia tu hivyo na kitu ikapelekana vizuri eh. Ukiangalia hebu jaribu check tu hiyo kazi ambayo nimeifanyia huyu client hadi ananiambia pale, "Musa, kazi yako iko sawa kabisa." Tukirudi tena the other side ndio naangalia bado pande hii hawajamalizia kupaka rangi, ndio wanaendelea kupaka polepole, ndio hiyo kitu ipate kutoka white kabisa kama maziwa. Na ukiangalia pale huyo fundi ndiye anaendelea kukuja akipakanga polepole, ndio wakati ambao anaipaka pale hiyo fascia board inapata kuwa sawa sawa. Na imagine si kila rangi tu unachukua pale tunaipaka tu nyumba yako rangi, bora ni rangi. Lazima make sure ile rangi unapaka ni rangi ambayo ukipaka pale isipate mvua ikinyesha isipate kutoa, Na ukipaka pale ipate kutoka ikuwe white kabisa, ndio hiyo vizuri, ndio wakati ambapo itatoka vizuri hiyo fascia board inafutia na nyumba. Ukiangalia mabati zangu pale ni ya grey, fascia board hapo tunapaka rangi ya white, ndio hiyo nyumba ipate kutoka vizuri kabisa. Kwa hivyo clients wetu wa diaspora, clients wetu wa Kenya, kazi lazima tufanye. Nini nasimama? Eh? Kwa hivyo clients wetu, ukicheki venye tunafanya kazi yetu, kazi yetu iko sawa. Kwa hivyo ukiwa na project yako pale unataka kuwekewa fascia board kama hiyo, unataka kuwekewa gutters ya PTG gutters, unataka kuwekewa gypsum, nitafute pale YouTube najulikana kama Musa the King of Roofing. Pale TikTok ni Musa the King of Roofing. Instagram ni Musa the King of Roofing. Kazi yetu pale tulisema ni countrywide. Nataka niwaoneshe ngata zetu pale, hizo ngata ambazo tulisema ngata zetu ni ya PTG gutters. Haya, sasa tukirudi the other side sasa hapa hivi eh. Hizi ndio gutters ambao tunaiweka kwa hii project. Ukiangalia ngata zangu niliwaambia ngata zangu ni za white. White kama maziwa. Yaani niliona ni mzuri niweke ya white nipelekane na fascia. Ukiangalia hii fascia board kwa mfano, hii ngata itakuja ingia hapa hivi eh, juu. Sasa ikipita hapa juu hivi juu, itapita juu ya hii nini ya hii step ya pili. Alafu sasa kutoka hapo sasa hizi steps zitakuwa zikionekana. Na ngata zangu pale ukiangalia ngata yangu ni ya curve. Kwa mfano ukiangalia hii ngata hapa iko na curve. Ikiwa na ukiangalia ngata yangu ni ya curve vizuri. Sasa ukiangalia venye fascia board iko na hii curve itakuwa inatoa hiyo kitu inapata kutoka vizuri kabisa, itapata kutoka classic. Kona zake ni kitu ambayo iko classic, tumeweka target ndio ipate kushika. Sasa ukiangalia vizuri, kitu cha kwanza tulichukua measurement kila mahali kaziundia hapa, ndio ile glue ambayo nimeshikanisha hizi kona ipate kushika kwanza vizuri, ifurute vizuri, ndio hiyo kona isiwahi achilia. Tukirudi kitu ambayo itashika hizi ngata, hii ngata ya PTG gutters, uzuri yake yenye naipendea iko na curve na bado hanga zake zinakuwa zimejificha. Kwa hivyo hata wakati ambao utaweka hii ngata na ile fascia board imeingiana, unakuta sasa inapelekana vizuri, haitaonekana. Mtu atakuwa na shida, hii ni design gani? Kwa nini? Juu hizi hanga hazionekani, bado connector zimejoin vizuri, ya valleys, ya mgongo. Sasa hizi zote hizi ngata nimeconnect hivyo, ndio wakati ambapo nitaweka pale juu ni kufix tu, kufix zote drop eh. Ukirudi side hii, ukiangalia hapa kuna mtaro ambao tumechimba. Hii mtaro nimeichimba juu sitaki hizi dropper zangu hizi pipe zangu zionekane, na kitu ingine nataka hii pipe zangu zipate kuishi miaka mingi, hata ikiwa tu sawa. Hii pipe tumeichimbilia mtaro, na wakati ambao tumeichimbilia mtaro sasa tutairudi tuifunike vizuri. Tukishafunika sasa haitaonekana tena, hata watu wakipita hapa watajua kama kuna nini, kuna pipe ambayo tumeweka hapo chini. Kwa hivyo ngata yangu itakuwa na drop hapo, iteremuke, ipige kona, ikuje ichukuane hapo, isunguke hiyo nyumba. Kama nimeweka dropper ingine hapa juu, kuna ingine ndaiweka hapa hivi eh. Kuna ingine ndaiweka hapa hivi, ndaweka dropper ingine the other side, ikuje hivi iteremuke, niweke tia hapo, hiyo maji isunguke pande ile. Na kuna kitu ambacho nilikuwa nataka kuambia clients wangu, usikubali nyumba yako pale ikuwa na dropper moja. Kwa nini? Juu nilikuwa nasikia watu wakisema ati maji na izungusha yote itoke mahali moja. Hey, hiyo ni uongo, usikubali kudanganywa. Make sure nyumba yako iko na dropper mingi. Juu ikiwa na dropper mingi kama hii nimeweka dropper tano, ndio hii maji ina drop haraka, ile ingine ina drop haraka, ile ingine pande ile ina drop haraka, ndio hiyo maji ifike kwa tank na ndio isikuwe na jam. Ama pale maji isijae kwa ngata ikuwe mingi ianze kumwagika. Hiyo ngata wakati ulitega ulikuwa unahitaji maji. Kwa hivyo make sure ukiweka ngata yako pale, kama ukiwekewa ngata yako, kama si mimi nimekuwekea, make sure nyumba yako imetegwa ngata venye inafaa. Juu ukiweka dropper moja, unakuta fundi anasema ati wacha niinamishe ngata pande ile ndio maji ipate kuteremuka. Inapoteza ile shape ya nyumba. Juu ngata inafaa ukiweka inakaa kama iko level vizuri, Ndio wakati ambao inakuwa level inapelekana na hiyo sura ya nyumba, inachukuana vizuri vizuri. Kwa hivyo gata iko na design yake ya kuweka, si kuweka tu, lazima umake sure unajua kuweka vizuri, kama venye ukiangalia fascia board nimeweka vizuri. Gata lazima tuwaoneshe venye tutakuwa tumefix pale vizuri ndio ipate kutoka. Sasa tunataka tuingie ndani, msisahau pale niliwaambia tuko na kazi ya gypsum ambayo tunaendelea kumalizia na tunaendelea kumalizia design, bado hatujamaliza design. Sasa tukimaliza design tutawachukulia video tena baadaye, lakini tuangalie kwanza ni kazi gani tunafanya. Wacha tuingie sasa tuone eh. Haya, sasa tukiingia hapa ndani nataka tuone ile kazi ambayo tumekuwa tukifanya. Ukiangalia sasa ndio hiyo design yetu ambayo tulichora hapa. Niliwaambia pale design ambayo tunachora ni design tu simple ambayo haina mambo mingi eh. Ukiangalia round tumeweka snake light vizuri pale kando ikazunguka hivyo, alafu hapa katikati tukaweka kabim bado kazuri kazunguka namna hiyo. Pande ingine tuko na TV stand. TV stand yetu ukiangalia bado ni simple but ni kitu unique, na bado kwa hiyo TV stand tulifanya wiring vizuri. Hizi ndio zitakuwa downlighters hizi ambao unaziona hapo, na hiyo ukiangalia tumeweka downlighters ngapi? 1 2 3 4 5 6 7. Na bado hata akihitaji kuweka mataa zingine hapa, kuna waya ambayo iko hapo ndani, lakini si lazima ndio TV isikuwe na mataa mingi, na bado haijafanyiwa skimming. Hii sasa tukifanya skimming yote itakuwa moja kabisa, itakuwa white kama maziwa. Kwa in case sasa akitaka kupaka nyumba yake rangi ile color yenye ataipaka, ndio sasa itapakiwa zingine kando, lakini sasa mimi nitaifanya skimming na ipakwe rangi ya white, ndio hiyo gypsum ikuwe tamu. Hii ni mwanzo tu, bado hatujamaliza. Ikiisha hii, hey, itakuwa mafuta mafuta. Haya, tukirudi side ingine ya dining. Dining tumeanza maua ya kando, bado sasa kuna maua ingine tutaweka hapa katikati. Vitu tu simple, hatutaki mambo mingi, tutaweka hapa katikati. Haya, tukiingia kwa master bedroom, master bedroom hapa, tuko kwa master bedroom hapa hivi. Kwa master bedroom ndio hiyo sasa. Master bedroom tuko hapa ndani, bado design yake ya katikati hatujaweka, lakini ukiangalia kando ndio tunaendelea kumalizia finishing za kando, lakini tukirudi hapa katikati kuna maua ambayo tunafaa tuichore tu simple, ambayo ina mambo mingi eh. Tuichore tu maua simple, ndio sasa client wakati anatulia hapa hataki story mingi, anaiangalia ile kazi ambayo tunafanya. Haya, tukikuja hapa kwa corners, kuna cornice ambayo tunaendelea kuweka. Ukiangalia hapa kuna cornice ambayo tunaweka sasa hivi. Ukiangalia cornice zangu ni very simple, haina mambo mingi. Ukiangalia maua yake iko sawa, na yote tutaweka hivyo ifunguke yote hivi eh, round ndio ipate kuingiana vizuri. Haya, nani sitaki kuona hizi joints hizi eh? Nataka hii joint ujaribu kushughulikia vizuri. Haya, sasa tukirudi pande ingine ya entrance, mahali ya kuingia hapa sasa, kwa entrance ya kuingia nyumba, hatutaki story mingi. Hii tu tunaweka cornice ifanywe skimming, pakwa rangi ya white kabisa ipate kutoka vizuri. Juu hapa ina mambo mingi, tunatengeneza tu kwa master bedroom, kitchen na sitting room, na huku kwingine labda client akisema anataka kuwekewa kwa kitchen, anataka kuwekewa zile zingine kwa simple simple, lakini aliniambia anataka tu kuwekewa flat peke yake. Nikamwambia ni sawa sawa, tutafanya hivyo venye anataka. Kwa hivyo tusonge pale pande hii ya ndani, niwaambie venye nilikuwa nawaambia pale, hizi room zake ziko fupi fupi, mlango ziko fupi. Ukikuja kama kwa mfano hii mlango, just imagine, angalia hii distance kidogo sana, na kuna watu warefu sana hata kuniliko, imagine. Sasa hii unaguza naifaa, imagine hii nyumba iko chini sana, iko chini. Ndio maana pale mliona pale nje fascia board yangu karibu iguze mlango juu, nyumba yenyewe ni chini. Kwa hivyo sikubali kitu kama hii kuwapenie. Ukirudi kila mlango zote imagine ziko fupi. Ukirudi pande hii iko fupi. Haya, the other side bado hizi zingine hapo kwa corridor ziko fupi zote, hii ingine zote ziko fupi. Ukikuja side ya kitchen, hapa kwa kitchen bado hata hebu angalia hizi ni fupi bado, ceiling ya juu. Niliwaambia ceiling yao iko chini bado sana, juu Nyumba iko chini. Na unajua the more unafupisha nyumba, the more hata ceiling ile ya chini inakaribia na the more roof inakaribia. Kwa hivyo usikubali nyumba yako ikuwe fupi. Kwa hivyo clients wangu wa diaspora, clients wangu wa Kenya, tueni kazi, tuwafanyie kazi nzuri. Bado hii project hatujamaliza. Tukimaliza tutawachukulia video muone ile kazi ambayo mimi nafanya, si kazi ya kubahatisha. Na huyu client ameniambia juu kazi yako ni nzuri, atanipea nimuundie hizi shelf za kitchen na pande hii na za bedroom zote nitamuundia, ndio sasa hiyo nyumba yake ipate kutoka vizuri. Kwa hivyo clients wangu wa diaspora, clients wangu wa Kenya, tueni kazi, tuwafanyie kazi. Kazi yangu nilisema ni countrywide, popote mahali ulipo, nipee kazi nikufanyie kazi nzuri kama hii ambayo umekuwa mkiona hapo kwa channel yangu ya YouTube. Na please kama huja subscribe, make sure umesubscribe. Kama huja nifollow hapo TikTok, make sure umenifollow hapo FB, make sure umenifollow hapo kila mahali, make sure umenifollow. Na majina yangu ni Musa the King of Roofing ama the King of Gypsum. Kazi yangu ni countrywide. Tuonane tena kwa hiyo next video pale, tukikutana hapo tuwachukulie video ya zile kazi ambazo tunafanya. Kila wakati nakwambia mambo ni mengi, masaa ndio machache. Kwa majina najulikana kama Musa the King of Roofing. Bye bye. Na nimeenda nimeenda na nimeenda kuchapa kazi.